Nisamehe mme wangu, nilikukosea vibaya, ni maneno ya Zari the Boss Lady. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Inasema mfanyabiashara wa Uganda Zari Hassan amemwomba msamaha hadharani mmewe Shakibu baada ya kumsema vibaya hivi juzi kwenye mitandao ya kijamii. Mama huyo wa watoto watano anaishi Afrika Kusini amesafiri hadi Uganda kurudiana na mmewe na kurekebisha uhusiano wao, huku akijitetea kwamba alipokuwa anamchamba mmewe alikuwa amechanganyikiwa na mambo mengi ya kibiashara. Hapo awali Zari alimshutumu Shakibu kwa kutojiamini baada ya Zari kukutana na baba watoto wake Diamond Platnumz, huku akidai kwamba haleti chochote mezani. Hili varangati lilianza kutokea baada ya Diamond Platnumz kwenda South Africa kwenye sherehe za kuzaliwa kwa Tiffah almaarufu kama birthday, ambapo hapo Diamond aliweza kushiriki vilivyo huku akiwa anaonyesha furaha zaidi, lakini mume wake huyo Shakibu aliweza kuchukia, na aliweza kuchukia baada ya kumwona Diamond pale anapokelewa vizuri, na ndipo ambapo Zari aliweza kumtolea maneno ya kumkejeli, lakini ya kumkejeli na huku akidai kwamba mwanaume huyo haleti kitu chochote mezani, hivyo haoni kama ni mwanaume. Lakini baada ya kugundua makosa yake amefanikiwa kuweza kusafiri kutoka South Africa kwenda mpaka Uganda kuweza kumwomba msamaha, akidai kwamba yeye kilichomfanya aweze kumtamkia maneno yale ni ilikuwa amechanganyikiwa na masuala yake ya biashara. Ikumbuke kwamba Zari aliweza ana watoto wawili ambao amezaa nao Diamond Platnumz, lakini ana jumla ya watoto watano. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.